Ya soka kwenda akaja kutumikia wekundu wa Msimbazi. Kwa wewe, kwa upande wako, kwa hapa nyumbani, ukimaliza maisha ya soka la Ulaya la ushindani, una mpango wa kuja kumalizia hapa kwenye klabu gani?
Hayo ni maamuzi yake na mimi nina maamuzi yangu. Nadhani wakati ukifika na mimi nitakuwa na maamuzi yangu kama ambavyo yeye amekuwa na maamuzi yake kwa sasa. Kwa hiyo wakati ukifika na mimi naweza nikasema nitaweza nikachagua chaguo sahihi.
Kevin, samahani, chelewa. Kelvin John, mechi ya leo imeisha, performance bora sana. Nini hasa ilikuwa kwenye siri yako kwenye mechi ya leo?
Nadhani wachezaji wenzangu wamenifanya nikawa bora zaidi, kwa sababu bila wao mimi singekuwa bora. Tumepambana kama timu kwa pamoja, tumeweza kuonyesha ambavyo tunachokihitaji katika mechi ya leo. Nadhani imekuwa mechi nzuri, performance kama hii ya kila mchezaji amecheza vizuri, lakini kama nyinyi mmeniona mimi nimekuwa na performance nzuri, nitazidi kufanya bora zaidi kila siku ili niweze kuwa bora.
Kevin, ni maisha yako ya soka Ulaya, hebu tuambie kidogo mambo yako vipi kule?
Mambo tunashukuru Mungu, japo changamoto zipo kila sehemu, kila maisha, sio mchezaji tu. So changamoto zipo, tunapambana kuweza kutimiza kile ambacho tunahitaji. Mimi kama mchezaji najua kitu gani ambacho kimenipeleka kule, kitu gani ambacho natakiwa kufanya ili niweze kuwa bora, kwa sababu najua nilipoondoka na najua ninapokwenda. Kwa hiyo lazima nipambane ili niweze kutimiza kile ninachokihitaji.
Ligi kuu ya Ubelgiji, umri wako, ndoto zako kwenye mpira ni wapi hasa?
Ni kufanya vizuri siku zote. Yaani ndoto yangu mimi ni kufanya vizuri siku zote. Yaani kwa hiyo kila mechi ninayocheza ninapofanya vizuri mimi najisikia furaha. Kwa hiyo kwenye ligi ya Ubelgiji sio kwangu ndo ni mwisho. Kwa hiyo nitaendelea kufanya vizuri mpaka pale ambapo ninapopahitaji.
Unatamani siku moja uguse EPL?
Yeah, ni ndoto ya kila mchezaji duniani, sio mimi tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nawish kufika pale. Kwa hiyo na imani inshallah nitafika.
Mara kadhaa tukifuatilia social network zako umekuwa karibu sana na Mbwana Ali Samatta ambao mko ligi moja. Siri ni nini hasa hapo katikati?
Hakuna siri nadhani. Kikubwa nadhani kwa sababu tupo karibu, tunacheza klabu moja na pia tunaishi karibu. Kwa hiyo vitu vingi tunakuwa karibu, kama tulienda mazoezini, muda mapumziko, muda wa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nadhani tunakuwa karibu, lakini hakuna kitu kingine tofauti ukisema kwamba ukaribu wetu labda kuna kitu kiasi kikubwa sana anachonisapoti, lakini ananisupport kwa kiasi kikubwa kwa sababu ananipa mchango mkubwa sana. Nadhani uwepo wake yeye pale umenifanya mimi kuweza kuendelea kuwa bora zaidi.
Mpaka kufika Genk ulipofikia sasa, kuna support yoyote kutoka kwa Mbwana Samatta?
Yeah, support yake ni kubwa kwa sababu bila yeye mimi singekuwa pale. Kwa hiyo namshukuru, naendelea kupambana na mimi siku nikiondoka pale nihakikishe basi kuna Mtanzania mwingine anaingia.
Katika safari yako ya maisha umeshawahi kuwaza siku moja kurudi kucheza Tanzania?
Yeah, kwa nini nisicheze? Kwa sababu ligi ya nyumbani ni ligi bora. Kwa wakati ukifika basi nitarudi, lakini kwa sasa hivi naangalia pale nilipo na kusogea juu zaidi.
Ndoto zako kwenye timu ya taifa ya Tanzania?
Ni kufanya vizuri, kitu ambacho anachokifanya Msuva, Samatta na wachezaji wote ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa kupata matokeo. Mimi najisikia furaha sana ninapocheza timu ya taifa, na ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, na kila mchezaji ambaye ni Mtanzania anawish kucheza kwenye timu ya taifa. So mimi ninapopata nafasi hata dakika 5, so lazima nijitolee kuhakikisha taifa langu linapata matokeo, zile ndoto za kila Mtanzania. Na sisi wachezaji tuna ndoto hizo za kucheza AFCON, kushiriki CHAN, kushiriki World Cup. So na mimi pia na ndoto hiyo ya kufanya.
Unaiona wapi timu ya taifa ya Tanzania siku moja huko mbeleni?
Kwanza kabisa mchezo mmoja uliobaki mbele yetu dhidi ya Algeria, nadhani tutafanya vizuri kuweza kwenda AFCON. Tunahitaji sare, kila Mtanzania anajua au kila mchezaji anajua. Kwa hiyo wachezaji ambao watakaopata nafasi kwenda kuiwakilisha nchi kwenye mechi hiyo, na imani kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi hiyo. Lazima tupambane tuweze kufanikisha kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo na imani timu ya taifa ya Tanzania, tupo na kocha bora sasa hivi, viongozi bora, benchi la ufundi bora, hata viongozi ambao wanaotuongoza kwenye mpira wetu nao pia ni bora. Ndio maana unaona kila siku mpira wa nchi yetu unazidi kusonga mbele.
Kelvin John, ukitoka Ubelgiji unapokuja kucheza timu ya Tanzania, kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo?
Hakuna changamoto, hakuna changamoto yoyote. Yeah.
Tukushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.